Kwa hiyo vipimo lazima vizingatiwe.
Pamepimwa,
Ndio sasa, lakini huyu bwana ndo kuonana, hatuonani na mtu wote, na kokote tunakokwenda
Mlivyomtafuta akasemaje kama majirani?
hatuonani naye.
hapatikani, hapatikani,
Sasa kitu kimoja, kila watu wakija hapa, hata kutoka kwako kule wamekuja zaidi ya mara, kila Alhamisi Ijumaa walikuwa wanakuja kutembelea, sio? Wakija wanasema kweli huyu bwana kafanya kosa, bikoni yake iko kule. Tukirudi wiki ijayo mazungumzo yamebadilika.
Walipokuja na ripoti ya kufufua mipaka waliwaonyesha?
hawajatuonyesha. Na tukiwauliza walikuwa wananyamaza, wanasema nyie mko sawa na ye yuko sawa.
Ile hati ya kwano iko wapi? Njoo na ile hati hapa.
Alafu aliulizwa ule mpima ardhi akasema huyu bwana yuko sawa, mimi niko sawa.
Ila huyu hayuko sawa.
Sikiliza, akasema mimi niko sawa. Kwa sauti ndogo. Walikuja watu wa nini Star TV na TBC. Akasema kwa sauti ndogo anasema huyu bwana yuko sawa na huyu yuko sawa. Nikamuuliza kama huyu yuko sawa na mimi niko sawa, kila maanake mipaka inakuwa na beacon moja. Hana jibu.
Sasa hebu tusaidie hapa, shida hasa ni nini? Kwa sababu kuna vitu viwili, kuna namna ya
Shida na mpaka wake na uchochoro upo hapo katikati, kwa uchochoro upo
Kati ya wewe na huyu hapa mna ugomvi wa kimpaka?
hakuna.
Hakuna ugomvi wa kimpaka.
Ila yeye bwana anataka kununua nyumba kwa milioni 100.
Nyinyi mkakataa.
Umesikia? Sisi tukamwambia tuuzi milioni 100. Wewe utapata wapi nyumba kama hii milioni 100? Umeona bwana,
Mjini hapa.
akasema kuwa wote wengine milioni 80 60 ndo anauza. Kwa vile wewe jirani yangu nakupa milioni 100, nikamwambia siuzi. Umeona? Zaidi ya mara tatu nne kaniambia nimekataa. Sasa ile chuki ameweka ndo akapandisha kakata mabati zangu, umeona? Akatia gata ndani hapo na kupandisha miti palm trees ile nyuma hapa. Kusudi ile miti kama minazi ile. Mizizi mikubwa inataka iangushe ardhi, iangushe ukuta.
Kwa hiyo wewe na huyu hamna tatizo la kimpaka.
Hatuna matatizo, matatizo yetu ni moja.
Matatizo sio ya kimpaka, hayapo.
Matatizo wewe huyu bwana kapandisha kwangu ukuta na kuniharibia namna hivi, kaacha nafasi.
Sasa si unaona hapa? Hapa kiwanja cha kwako ni hiki hapa, hiki kina ujazo wa mita za mraba 323.
23
Hiki hapa ndo kiwanja cha kwako, sawa?
cha kwangu.
Alafu huyo mwenzako kiwanja chake yeye ni hiki, na huyu ana viwanja viwili. Umenipata? Hapa mnakaa namna hii,
Hivi viwanja vyake hivi hivi.
viwanja vyake ni hivi hapa viwili. Hii hapa ni barabara hii, sawa?
Ndio katikati. Ndio.
Ehe, kwa hiyo viwanja vya huyo jamaa hapa ni vya kwake, ni hivi hapa viwili. Wewe umepakana naye hapa. Kati ya wewe na huyu hakuna uchochoro.
Upo.
Kwa mujibu wa hii hakuna uchochoro. Eti afsari?
Hii si ni ramani tu ametengeneza, lakini uchochoro upo.
Ulikuwepo kila nyumba, baina ya nyumba na nyumba uchochoro ulikuwepo.
Ni hati. Kwa hapa kuna sehemu ambako zina chochoro, kwa hapa hakuna uchochoro.
Mheshimiwa,
Na ndio maana nimeuliza swali, kuna tatizo la kimpaka kati ya ninyi na huyu?
nasema
Mkasema hakuna tatizo la kimpaka, si ndio hivyo?
kimpaka manake katikati kuna uchochoro. Yeye ndo kaingia kwangu, sio mimi nimeingia kwake.
Kwa mujibu wa hii hati yako hii, kwa mujibu wa hii hati, sawa, umesikia mama?
Hapana, hiyo sikubaliani mheshimiwa. Hiyo sikubaliani.
Kwa mujibu wa hii hati hapa, kati ya huyu na ninyi hapa hakuna uchochoro, haupo.
Sikubaliani.
Kwa ajili ya ameshaunganisha hapa,
Sawa, hakuna uchochoro. Na mwanzoni hapakuwa na tatizo hapa, hapakuwa na tatizo kwa sababu mlijenga huu ukuta huu, huyu alikuwa hajajenga, maisha yakawa yanaendelea tu, sivyo?
huyu akawa anatumia ukuta wetu huu tokea miaka
Huu ukuta umejengwa mwaka gani?
Oh,
70.
Ukuta huu hapa, sawa.
karibu miaka 40 na kitu.
Tokea miaka 70
Sasa tangu miaka ya 70 mmejenga huu ukuta hapa, hapakuwa na chochoro, si ndio hivyo?
Nasema hivi mheshimiwa,
Na ukuta ulikuwepo,
hatujachukua nafasi yote.
nyumba ilikuwa na uchochoro ikuwepo.
Uchochoro ulikuwepo baina sisi na jirani zetu, uchochoro ulikuwepo.
ndio. Tuzungumze sasa kwa mujibu wa hati hizi nyaraka ambazo mnazo, kwa sababu hapa, ngoja nikwambie, hapa pamefanya nini?
Nasema hivi.
Pamepimwa. Na kwa kuwa pamepimwa, maisha yote lazima yaongozwe na upimaji huu, nyaraka ambazo tuko nazo. Kwa hiyo hapa kati ya kiwanja hiki cha kwenu na kiwanja hiki cha jirani yenu hakuna uchochoro.
Ina maana tunatumia beacon moja?
Kinachowatenganisha
Eh.
Haiwezekani kutumia beacon moja bwana.
beacon ni moja.
Namna gani? Sinipai mimi sina akili. Wewe si ndio ulimwambia yule chora hapa usichore kule.
Kinachowatenganisha sasa tusikilizane. Kinachowatenganisha ni ukuta, na mwanzoni ulijenga huu ukuta hapakuwa na shida.
Mimi nasema hivi mheshimiwa.
Sio kama tunaelewana.
Mimi nishaelewana, lakini
Msikie kwanza,
Hapakuwa na,
mheshimiwa
mumwache amalize.
tusikilizane kwanza. Hapakuwa na hiyo shida wakati mmeweka huu ukuta. Na haya mabati wakati yanaegemea hivi, kimsingi yalikuwa yanamwaga maji kwenye kiwanja kingine, na hapakuwa na shida.
Lakini tuliweka gata, hapakuwa na shida. Walikuwa wanaishi watu,
Maji kwa yalikuwa yanamwaga wapi? Upande mwingine.
nje
walikuwa wanaishi watu.
Tumeelewana? Ngoja tumalizie. Kwa hiyo maji na ukuta havikuwa na shida. Ukuta ulikuwa mmejenga kulingana na kiwanja cha kwenu, kwamba hapa bwana ndio mwisho wetu sisi. Ni sawa kwa mujibu wa hati mko nayo, lakini hizi bati zilikuwa zinamwaga maji upande mwingine.
ndio.
Haikuwa na shida kwa sababu huyu hakuwa amejenga.
Palikuwa na nyumba hapa, walikuwa wanaishi watu.
Tuelewane kwanza ukweli kwanza. Tuelewane kwanza kwa ukweli.
Haya sawa, nakusikia, endelea.
Maana huu mwezi ni mtukufu. Tuzungumze kwanza ukweli,
Haki bin haki, kweli
Endelea.
tujue haki.
kabisa.
Sawa? Kwa hiyo hapa cha kwanza tukijue, hakuna mgogoro wa kimpaka. Haupo. Sawa? Na mazungumzo yenu yote hamjazungumzia mpaka. Mnazungumzia huyu bwana kujenga juu, kwa hiyo maji anamwagia.
Mpaka tunasema beacon, tulikuwa tunatajia beacon, tunasema beacon yake iko kule kote.
Hapa mpaka wenu hapa kati ya viwanja hivi viwili hakuna chochoro.
Na huyu bwana anasema beacon moja watu wawili wanatumia. Anazungumza nini huyu?
Na viwanja hivi sio hiki tu, viwanja hivi hapa unaviona hivi naenda hivi. Viwanja hivi vyote hivi havina chochoro.
Mimi nasema hivi mheshimiwa, hii sawa bwana.
Hivi vya kwenu. Kwa hiyo hati unataka kuikataa?
Chukua hati ya mtu mwingine wote, tizama utakuta hivi hivi imechorwa. Hakuna uchochoro.
Tuzungumze hati hii ya kwenu.
Subiri kwanza.
Hii hati si ni ya kwako?
Ya kwangu
Sasa unataka kuikataa hiyo hati?
mimi siikatai.
Kama unaikubali hii hati, tafsiri ya hiyo hati ndio hiyo tunayokuambia.
Subiri mkuu amalize kuongea mwisho wake, msikie, alafu ukitaka kupinga au nini utapinga, au nakosea?
Ngoja nakubali. Sasa nakuuliza kitu kimoja mkuu. Nakuuliza kitu kimoja mkuu. Huyu hii nyumba yangu. Mimi sina beacon zangu hapa ya kuonesha mpaka.
Kila mtu ana beacon zake.
Sasa huyu bwana sasa kasema beacon moja anatumia watu wawili huyu. Kasema sasa kwa mdomo wake umesikia na wewe. Hii ni sheria.
Eti afisa.
Yaani iko hivi.
Ipo hivi vipi?
Nini huo upande basi wa kusikiliza ili uelewe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza, maana ukibisha tu utakosea.
Si tunakuelewesha? Mfano hichi kiwanja namba 14, si ndio?
Ya kwangu hiyo.
Namba 14 cha kwako wewe. Na hiki kiwanja namba ngapi? 13. Si ndio? Mna share common boundary ambayo ndo hii hapa. Namba 4. Ambayo hii inamuhusu mwenye kiwanja namba 13 na inamuhusu mwenye kiwanja namba 14.
Hii hapa bwana mimi.
Subiri, subiri, subiri.
Si ndio? Ndo narudi kwenye ile pointi anasema huyu yeye akitumia hii, huyu jirani yake anatakiwa awe na pointi nyingine hapa ionyeshe uchochoro. Lakini hii ramani hatuonyeshi hivyo.
Lakini palikuwa na uchochoro ulikwepo,
Ngoja ngoja ngoja. Wewe yule aliyopima, ngoja mheshimiwa.
Uchochoro ulikuwa kwa wapi?
ulikuwa kwa baada ya hii,
Baada, ngoja kwanza, baada ya hii fence au baada ya hiyo?
Baada ya fence hiyo.
baada ya fence, baada ya fence kulikuwa na uchochoro. Hata mkitaka ukweli, nendeni kaulizeni majirani, mwiteni mjumbe, mwiteni mwenyekiti.
Uchochoro huo ulikuwa unaenda wapi?
Uchochoro unatoka huku unakuja moja kwa moja hivi.
Lakini kwa huku watu wa nyuma waliziba, unaona, watu wameziba kwa ajili ya wizi ulikuwa mwingi, tulikuwa tunaibiwa, vyoo viko huku, mtu
Sasa huo uchochoro si ndio ulikuwa kwenye kiwanja cha huyu?
Bana ngoja.
unalala huku, usiku ukienda chooni watu wanaingia wanaiba.
Wewe unasema kiwanja ya huyu bwana. Wewe alipokuwa anapima yule na mashine yake anataka kutia alama, anafanya fanya hivi anachimba. Ukaambia usitie alama hapa, njoo utie alama hapa. Manake nini?
Lini?
Lini? Tarehe 12 mwezi wa pili.
Mi siku ya kufufua sikuwepo.
Kama wewe sio, lakini alitoka kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya.
Yaani kilichopo hapa, shida iliyopo.
Hamna timu ya mkoa iliyokuja.
Mkuu wa wilaya.
Unajua sisi tunaishi kwa mazoea, si ndio? Unaweza ukakuta hizi kesi tunakutana nazo nyingi. Unaweza ukakuta mtu ana kiwanja chake, watu wanapita kwa mazoea tu, si ndio?
Ikiwa hivyo na mimi nitavunja nyumba hapa, nitavunja
Lakini mtu baadaye
Baadaye akija kuziba,
ukuta kila kitu, halafu msiniambie lolote.
akija akiziba, tunapokea malalamiko, njia yetu tulikuwa tunapita miaka na miaka, lakini ni njia, kilikuwa ni kiwanja cha mtu, si ndio?
imefungwa, alikuwa hajakidhibiti bado.
Ndio maana hata kwenye ramani yetu hii inatuonyesha hii ni bloko yote nzima, bloko hii haionyeshi sehemu ina chochoro.
Hii eneo zamani kabisa ilikuwa ni eneo la gereji. Tulivyobomolewa majumba wapi? Mnazi Mmoja, ndo watu tukasogezwa huku, sijui wapi, sijui wapi, mpaka Magomeni. Lakini hii ilikuwa kama Jangwani kule Skota area, lakini ilikuwa kama area ya gereji.
Lakini pamepimwa.
Miaka 60 huko alipimwa.
Imepimwa ndio.
Sasa mheshimiwa, wewe unaongea nini?
Wewe ngoja, mimi nasema ngoja, hebu ngoja.
Tuambie wewe.
Mimi nasema mfano wewe nyumba yako leo mtu aje akufanyia namna hivi utakubali?
Ngoja niwaambie. Yaani tuzungumze hatua kwa hatua.
Haya. Haya, sawa.
Sawa? Hatua ya kwanza tukubaliane hapa pamefanya nini? Pamepimwa. Ndio maana pana hii hati. Kuwepo kwa hii hati ni uthibitisho kwamba pamepimwa na panamilikiwa kihalali.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Sasa ili tuweze kuheshimu hizi, na baada ya kusikia huo mgogoro tukaleta wataalamu wa mambo ya ardhi, wana vipimo, wana ujuzi, wakaja hapa wakapima, wakaona kwamba hapa hakuna tatizo la kimpaka, halipo. Au uongo bwana?
Kweli.
Kati ya ninyi na huyu hamna tatizo la kimpaka, na maisha yalikuwa yanaendeleaga miaka yote,
Yote.
Yote
hapakuwa na tatizo. Na tatizo ambalo mmelilalamikia ni kuvuja,
Kuvuja.
maji haya yanayoingia ndani ya nyumba
kuvuja maji kujaa huku,
Tumesema jamaa katuharibia nyumba yetu, kavuka mpaka kuja kwetu.
kuharibu. Sasa kumesababisha nini?
ni kuvuja maji.
Maji kuingia huko ndani. Hicho ndio kila malalamiko, sivyo?
Msemee
Si ndio malalamiko?
Na hayo yanajenga juu hayo yote sio malalamiko.
unajua anaimba
Huko kujenga ndio kumeleta kuvuja. Sawa? Na ujenzi huu nyinyi mlianza kujenga siku nyingi.
nyingi sana,
Sasa kwa mujibu wa michoro hii, kwa mujibu wa hati zenu, huyu ana hati na nyinyi mna hati, mpaka wenu ni huu. Sawa? Ingekuwa mambo yote hayana shida, huyu hajajenga wewe hujajenga, wala isingekuwa shida. Shida ni kwamba wote mmesogea mpaka kwenye mpaka, na ninyi ndio mlioanza kutumia, mkajenga, na hii sehemu iliyoongezwa ikawa inamwaga maji kwenye kiwanja kingine.
tungeishi kama zamani.
Yule bwana kwa miaka yote, sijui ndio yeye aliyekuwepo tangu zamani au mwingine, walikuwa wengine, hawakuwa na hiyo shida.
Hapana, walikuwa wengine, tuliweka gata tu, maana walikuwa hawana shida
Maji akawa yanamwaga kwenye kiwanja kingine, haina shida. Lakini huyu alivyokuja akasema mimi nataka nitumie pia eneo langu lote.
lote.
Kwa hiyo ndo akaenda akajenga huu ukuta aliokuwa ameujenga.
Sasa mkuu, sheria kweli,
Matokeo yake sasa maji hayaendi alikokuwa yanaenda, yanarudi kwenye kiwanja hiki namba 14, sio kwenye kiwanja namba 15. Ndio maji yamekuwa yakijaa hapo.
Sasa yeye ana haki gani ya kupandisha ukuta na hivi juu ya ukuta wangu wewe?
Sasa ngoja sasa turudi. Kwa mujibu wa kazi ambayo tuliifanya hapa ya kufufua hii mipaka hii, maelekezo yetu yataendelea kubaki vile vile. Huyu dada hapa ndio mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni, dada yetu Hanifa Suleiman Hamza, na huyu ni mpima ardhi, na huyu ni mpima ardhi.
naona niliwahi kwenda kwake, niliwahi kuonana naye.
Na bahati mbaya sana nimeona hili jambo likienda kwenye mitandao, linaenda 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 linajirudia. Sasa mimi niseme hivi, kwanza nimesikiliza yanasemwa serikali ya wilaya, manispaa ya Kinondoni, tumewapigia simu wala hata hawatokei, hawasikilizi. Zipo hizi na mnasikika kwamba mkizungumza hii, lakini ukweli ni hivi.
Leo mwaka mmoja na mwezi wa tatu, mwaka mmoja na mwezi nahangaika, mwaka na mwezi miwili nahangaika bila kuja mtu.
Lakini ukweli ni hivi. Alinipigia simu, tusikilizane sasa, tusikilizane.
Msikie kwanza mkuu,
Mimi nataka tuzungumze ile cha ukweli. Mama alinipigia simu, uongo kweli?
nilikuwa nakutafuta pia mpaka kwenye mikutano namfuata.
Amenitafuta, akanipigia simu, na kutokana na simu ya kwake ilinilazimu mimi nije hapa.
Alikuja,
Na nilikuja sikuja.
ulikuja
Hatukatai, umekuja mara mbili, umekuja na hii ya tatu.
Nilikuja, nimekuja mara mbili na hii ni mara ya tatu.
Ya tatu.
tatu.
Kwa hiyo kusema kwamba serikali ya wilaya tumeiambia haiko mbali, haijasikiliza, si kweli.
Hiyo maneno nani kasema?
Tumekuta kwenye mitandao.
Nimeongea mimi kwamba sijapata sheria yoyote,
Sisi tumekuja, ngoja niseme. Sisi tumekuja, tulivyopata simu tukaja na tukaja na hata leo tumekuja hapa tena. Kwa hiyo serikali hii kuisema kwamba sio sikivu si habari ya kweli, kwa sababu tumesikia
Maana leo mwaka mmoja
manake haki
na
na nusu tunahangaika,
hatukupata mkuu.
tukaja na tukaona.
hatupati majibu yoyote bwana, wanakuja hamna kitu.
Umesikia mkuu? Hatukupata haki.
Ni hatua kwenye kupata haki. Huwezi tu mara moja ukasema sasa tumekuja hapa, we bomoa, we bomoa. Ni hatua.
Sasa umesikia mkuu, sisi ni watu wazima, tulikuwa kama
Hatua ya kwanza, tusikilizane kwanza, tusikilizane.
Ngoja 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 ngoja.
tumeshajichanganya.
Tusikilizane sasa. Sasa tukienda tunafanya hivi itakuwa sio heshima, sio utaratibu mzuri. Tuzungumze kwa hatua, si ndio hivyo? Mlipiga simu, mimi nikaja. Tena sikuja peke yangu, nilikuja na wenzangu. Nikaona na nikasikia, nikasema hapa kuna hatua ya kuchukua. Na hatua ya kuchukua kwa sababu haya maeneo yamepimwa, Ni kuleta wataalamu watuonyeshe vipimo viko wapi kwa mujibu wa nyaraka zilizopo.
Wamepima, umeondoka, tukiwauliza waongei.
Kwa hiyo walikuja wakapitia hizi ripoti hizi, wakaja wakapitia hizi hati za kwenu na za jirani hapa, wakaona, wakaja wakatengeneza ripoti hii hapa.
Sasa hati yangu nipe mwenyewe.
Kwa hiyo kusema serikali haisikii vitu vya namna hiyo, hapana. Serikali ni sikivu na tumekuja hapa mara nyingi, lakini kusema serikali haijatekeleza chochote kile, pia hiyo si sahihi, kwa sababu tulileta wataalamu wakaja hapa na ripoti ikatolewa na maelekezo.
Sawa sawa. Sawa, tumeshasikia. Sawa. Na sasa mimi nakuomba kitu kimoja mheshimiwa, nisikilize.
Ngoja tuseme kwanza, na maelekezo ya kiserikali yalitolewa kupitia ofisi yetu ya mkurugenzi wa manispaa kwamba hapa hakuna shida ya kimpaka, yapo shida ya kiujenzi ya matumizi ya hizo ardhi.
Ndo ninasema.
Kitaratibu za kimipango miji tunatakiwa tuache hatua angalau moja, moja na nusu kutoka kwenye mpaka ndio tujenge, ndio utaratibu. Sasa kwa bahati mbaya hapa, na hii imejitokeza kwa mara nyingi, na sio kwenu tu, maeneo mengi watu wanafanya hivi, ni kinyume cha utaratibu wa kisheria kutumia eneo lote kabisa.
Juzi nimekuona ulikuwa wapi sijui yuko.
Tunapaswa tuache angalau hatua moja na nusu, na wale wanaojenga magorofa wanatakiwa waache angalau hatua ngapi?
Sawa, sasa
Tatu, kutoka kwenye ule mpaka, kwenye boundary ya hati yako. Sasa hapa tumejenga hivi kwa mazoea, hicho sio sawa.
sikatai.
Kwa hiyo maelekezo yetu yatabaki kama taarifa ya kitaalamu kwamba tusogee kutoka kwenye mpaka turudi hivi hatua moja na nusu, na hii sehemu tumeiongezea.
Sasa hii maarifa ya kitaalamu
Tukirudi namna hiyo maisha yanaendelea vizuri.
mimi
Lakini hata huyu alipaswa apate utaratibu wa kisheria wa kimipango miji ya namna ya ujenzi.
wala kibali analojenga
Maelekezo haya yamezungumza vizuri kabisa kama mlipitia, na huu ndio ufafanuzi tunawapa wa taarifa ya kitaalamu. Tumeelewana hapa mzee wangu? Taarifa ya kitaalamu ambayo inaendana na uhalisia kwamba hata huyu amejenga kinyume cha utaratibu, kwamba alitakiwa apate kibali cha ujenzi, hakupata hicho kibali, akaendelea kujenga.
ya kitaalamu ya mipaka, sio ya mipaka.
Maelekezo yetu kwamba aondoe huo ukuta, sehemu aliyokuwa amezidi aondoe.
Na hiyo aloharibu kila kitu, mabati kakata yote.
Lakini pamoja na ninyi hapa kujenga mpaka kutumia eneo yote hii si sawa, mnapaswa muondoe hicho kipande ambacho kimeongezeka. Huu ndio ujenzi wa mjini kwa mujibu wa mipango miji, kwa mujibu wa vibali, kwa mujibu wa maelekezo ya kwetu.
Lakini huo utaratibu umekuja sasa hivi, miaka 70 ulikuwa hamna. Ungekuwepo sisi tusingefanya makosa haya.
Na tukubaliane hivi, kama hapa haya yangezingatiwa ujenzi wa namna hiyo, wala kusingekuwa na hiyo kelele, kusingekuwa na haya malalamiko, yasingekuwepo.
Sawa.
Sisi hatuzungumzii kwamba huyo bwana anataka aje awanunue, anataka afanyaje.
Sasa hii gharama yangu yote hii aloharibu nyumba yangu atalipa nani?
Sisi hii wala tunani. Hayo sasa ni wewe sasa. Kuna taratibu za kisheria.
Sio mimi, ni wewe, ni serikali. Wewe ndo uamue, wewe si ndo ni makamu wa rais wa nini wa mkoa wa nini wa Dar es Salaam.
Ni taratibu za kisheria. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kuna taratibu za kisheria. Kama wewe amekusababishia hasara huyo bwana, kuna taratibu, tuna mahakama zipo za kwenda kuambia mimi huyo bwana amenidhuru, amenisababishia hasara. Mahakama watapitia hizo nyaraka, watapitia maelezo mtakayotoa na vielelezo vingine. Mahakama itasema hapa haki iko kwa huyu, sasa wewe mrudishie gharama, au ikazungumza vinginevyo, hiyo itaenda.
Ina maana wewe huwezi ukaamua hilo.
Mimi siwezi kuzungumza moja kwa moja, ndio maana tumekuja na hii mipaka.
Sasa hii mipaka,
Tulichoona ni tatizo la kimipaka,
Subiri.
ngoja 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 ngoja.
tatizo sio la kimipaka, ni tatizo la matumizi ya hiyo ardhi, ambayo sasa
Hii mheshimiwa, hii
ripoti hii inaeleza vizuri hatua ya kufanya.
ripoti iliyoletwa, sikiliza, hii ripoti iliyoletwa mimi sikubaliani naye.
Na tukubaliane kwamba
Maanake mipaka imepimwa, anaambiwa usitie alama hapo, njoo utie alama. Alafu watu waandishi wa habari wameondoka, ndo wanaandika bomoa.
sasa ni hivi.
Kwa nini wasiandike bomoa?
Na hii
Mimi nitaleta watu wangu wa kupima ardhi, na ikionekana mimi sijaingia kwake, unasikia bana, nitachukua na mimi hatua wale wakuja kupima ardhi.
ngoja nikwambie shida ambayo pia tuko nayo hapa Kinondoni kwa maeneo mengi, sio hapa tu kwenu. Watu kwanza hawapendi kuzingatia taratibu za matumizi ya ardhi.
Hapana, maanake hapa kuna uonevu sana.
Hichi cha kwanza.
Mimi nasema mimi nitaleta mtu kutoka kokote, mtu anakuja kupima ardhi.
Lakini kitu cha pili, ngoja nikwambie, kitu cha pili, watu kutokubaliana na ukweli. Kwa hiyo ni kupotosha ukweli ambao upo. Sasa haya ndio wanasema pengine fulani anapendelewa, pengine fulani anaonewa. Hapana, tukisimama kwenye ukweli, watu tuzungumze na tukubaliane na huo ukweli.
Na mimi kukufata kote nilikuwa najua kwamba hapa mimi nitapata haki ya kurekebishiwa nyumba.
Sawe. Na katika hili sisi hatumpendelei yoyote, Hatusimami kwa yoyote, tunasimama kwa
Ndio maana nilikuwa nakutafuta kila mara. Natafuta leo mkuu yuko wapi kwenye
Nakubali maneno yako,
mujibu wa
mikutano
nakubali maneno yako yote,
taratibu.
nakutafuta.
Kwa hiyo kusema serikali haijasikia si kweli.
lakini mimi unasikia mheshimiwa, mimi nitaleta mtu wangu aje kupima mipaka, nitaleta mtu wangu
Serikali haijashughulikia si kweli. Serikali inampendelea huyu si kweli hata kidogo. Tufuate taratibu. Kwa hiyo
Lakini maslani
aje apime mipaka.
mkurugenzi, mimi namwambia mkurugenzi.
mkuu, maslani sikia mkuu, tusikie na sisi, wewe umeongea tumekusikia.
Mimi naambia mkurugenzi.
Je, wewe maslani, wewe nyumbani kwako mtu akikufanyia jambo kama hili unafanya nini?
Kuna taratibu za kisheria. Tuna mahakama, tuna vyombo vingi.
Na unaenda watu wanakuja
Sisi tulichokuwa
Unataka nipeleke
wanaangalia
tumekichukua.
mahakama kesi ende miaka 20?
wanaondoka, wanakuja wanaangalia
Ala.
Sisi tulichokuwa tumekichukua.
wanaondoka, hamupati fununu yoyote, uwazi wowote hamupati.
Mahakama leo watu kesi inakwenda miaka 20, 30, 40 mpaka unakufa hujapata haki.
Inakuwaje? Utaongea nini? Si utaongea kama nilivyoongea mimi mkuu,
Yaani hata saa hizi tunatoa maelekezo,
Au unasema uongo jamani?
eh?
tuko kwenye utekelezaji. Hivi hatupo kwenye utekelezaji hapa?
Unatekeleza, lakini mimi nimesema mimi nitaleta mtu wangu wa kupima mpaka.
Sasa bahati mbaya unakataa hata kile ambacho kimefanyika, ambayo hiyo sio sawa.
Sikubaliani ndio kuambiwa mimi mpaka yangu ni uchochoro hakuna, hiyo ndio nakataa.
Sawa. Sawa, sisi hatuwezi kukuzuia.
Nitaleta mtu, unasikia, atakuja kupima mpaka.
Uchochoro hamna kwa ajili yeye kashaunganisha na sisi, ndio maana uchochoro hamna.
Hawezi, inaonekana hata akitoa bikoni.
Lakini mwanzo uchochoro ulikwepo.
Kwa hiyo mkurugenzi, hapa ili kumaliza mgogoro tusimamie taratibu za kimipango miji, taratibu za kisheria za matumizi ya ardhi.
Hata akitoa bikoni inaonekana tu.
Kila mmoja azingatie. Tusipofanya hivi, migogoro ya ardhi itaendelea, malalamiko yataendelea na mengine hayatakuwa yenye msingi wowote. Na tukifanya hivi wengine watakuwa wanaonewa, jambo ambalo si sahihi. Kwa hiyo tusimamie mitaratibu za matumizi ya ardhi na mipango miji kwenye maeneo haya.
Si ndio kama sisi tunaonewa.
Kwa hiyo ndugu yangu, tuzingatie hii ripoti ambayo umepewa.
Na pili,
Hii
Tujisogeze nyuma na huyo bwana aondoe hiyo eneo ambayo
mimi sisogezi
ngoja mkuu, hapa
aliyokuwa amezidi.
mpaka nilete mtu aje kupima mpaka, mpaka
Mwananyamala sio peke yake,
Hayo ndio maelekezo yetu.
nilete mtu aje kupima mpaka. Hii sikubaliani naye.
Temeke, Magomeni, Makumbusho, haya majumba yapo na watu
Kwa hiyo tutekeleze namna hiyo.
Sikubaliani hiyo kitu, mimi ndo nimekataa tangu mwanzo.
wameyaziba namna hii, wote wabomoe na sisi tutabomoa,
Kwa hiyo ukizungumza wakati wote sema kwa kweli wilaya imekuja, manispaa imekuja,
wote wabomoe na sisi tutabomoa.
Sawa, wamekuja.
majibu yao ni haya.
Majirani zetu hapa wapo mtaani
Kwa hiyo usiseme
Lakini habari ya mpaka hii usiniambie nivunje, sio sahihi.
washajenga kama sisi.
na useme walichokuwa wametuelekeza ni hichi.
Sio sahihi.
Sawa.
Sio sahihi.
Tunasema mkuu wa wilaya amekuja, huyu hapa tuko naye, ila maamuzi yaliyotolewa hatujaridhika.
Sikubali.
Na sio sisi peke yetu tuliyejenga namna hii.
Hatubomoi. Na nitaleta mtu wa kupima mpaka.
Dar es Salaam nzima watu wamejenga namna hiyo na hamna mtu kaandikiwa bomoa. Na huyu aliandikiwa juu bomoa, lakini kaenda kafuta na rangi, lakini mimi sijafuta kwa ajili mimi bado natafuta nini? Haki. Unaona, lakini hatubomoi na hatukubali.
Kwa hiyo simamia hizo taratibu, siku mbili tatu hizi, chukua hiyo hatua basi.
Mama Samia, hatukubali kuonewa.
Basi ninasema mimi nitaleta mtu wa kupima mpaka.
Wanataka kutuonea sisi. Kwa nini tubomoe sisi peke yetu? Wabomoe Dar es Salaam nzima walioongeza, ndo waje tutakuja kubomoa sisi.
Umesikia bana? Na ngoja, na ikionekana mpaka ni sahihi, nitawashtaki wale waliokuja kupima ardhi hapa.
Sawa. Sawa, ni
Hatukubali Mama Samia,
Nitawafanya nini?
haki yako.
hatukubali kuonewa.
Nitawashtaki.
Watoto wako tunaonewa.
Sawa.
Uchaguzi upo karibu, sisi maskini ndo tunaenda kutoa nini?
Kura.
Kura. Hawa wa pesa, wenye pesa wanabaki ndani kwao kwenye AC, viyoyozi vinawapuliza, wanakaa kwenye maofisi yao wamepandisha 4. Sisi maskini ndo tunasaga miguu zetu, tunakuja kupa kura mama yetu, na bado tutakupa mpaka mwisho wa roho yangu kutoka.
Alafu wewe mkuu unaniambia mimi niende mahakamani. Wewe ni mkuu wa wilaya unashindwa kutoa hukumu, unaniambia niende mahakama.
Mi bado nitakuwa na wewe mamangu, nitasimama na wewe kwa ajili wewe ndo mama yetu, na mangapi umetufanyia tunayaona.
Maelekezo yetu yako wazi kwamba huyo bwana aondoe na hapa paondolewe hizi hatua hizi ili maisha yaweze kuendelea na wala si vinginevyo.
Mimi nasema nitaleta kupima
Ndio utaratibu wa kisheria.
Aliacha kiporo baba yetu, lakini wewe umekuja
mpaka, nitaleta watu.
Sawa, we pima.
kuyamaliza.
Alafu hiyo ripoti nitakuletea.
Sawa, we pima.
Nitamletea na huyu dada kwake kule ofisini kwake aone.
Sawa. Haya, sawa. Unapima lini? Unapima lini?
Nitakwambia namba ya simu sinayo,
Hatupimi bado.
Sawa.
Kupima sinatakiwa pesa, tunatafuta pesa kwanza,
nitakupigia. Nitakupigia.
Sawa.
tutapopata
Kwa hili eneo hapa kujapata huyu tutabomoa na huku.
wabomoe wote, ndo nitakuja kubomoa mimi. Na waomba tuelewane kibinadamu. Hizi nyumba wakati zilijengwa, nyie hata kuzaliwa hamjazaliwa, na sheria mlikuwa hamujui itatokea nini. Wakati ule wangekuwa umekataza tusingejenga hivi, lakini hii sheria mmekuja kuitoa mwaka gani mimi sijui, kwa ajili mimi sifanyi kazi ya ardhi. Unaona, lakini sheria ilikuwa hamna, ndio maana watu tukajenga na wizi ukapungua. Tulikuwa tunaibiwa. Ingewezekana hata binadamu wangetolewa kitandani wangeiba, uwizi uliokuwa hapa. Tumejitahidi sana kudhibiti nini ndo tumeweza kuishi.
Kwa hiyo hapa pamejengwa kwa sababu ya kudhibiti wizi.
Wizi na vyumba vilikuwa vinaelekea huku.
Tokea ujenzi wao vyumba vilikuwa vinaelekea huku.
Mpaka leo mita 1.5 unaniambia mimi niingie ndani.
Sasa mimi nitapeleka wapi?
Lakini sasa hivi wizi si haupo
Nakuuliza mkuu wa
Wizi haupo babangu, watu wanaiba gari nzima wanaondoka nao. Unasema wizi haupo. Dunia gani wizi hamna babangu?
hapo mtaani tena unaibiwa.
Niambie, niambie mwanangu, dunia gani wizi hamna? Wizi upo kama kawaida, tunaibiwa kama kawaida, lakini sio kama zamani.
nasikia mheshimiwa, unaniambia kutoka pale mpaka hapa mita 1.5 niingie ndani, sawa?
Kwa ajili huku kuna mtu na huku kuna mtu, huyo mwizi anapitia wapi? Lakini vichochoro vilivyokuwa wazi, mtu anatoka mtaa ule mpaka ule anakimbilia, wewe utamtafutia wapi?
Au sio? Sasa mtu akitaka kuingiza vitu ndani ya jumba ataingiza vipi?
Sio kwamba
Mtanionea tena. Paralyze, huyu mzee ameparalyze. Mama Samia, kama utasikia hii clip, kama itakufikia, huyu mwanao ameparalyze na namwangalia mimi peke yangu, sina msaada wa mtu yoyote.
Mimi bwana nitakuja kusilisha ardhi.
Kwa hiyo hapa pakibomolewa, mujue mumemmaliza mtu mmoja duniani.
Nitakuja mheshimiwa, na kama ikionekana niko sahihi mimi bwana, watu wako wachukuliwe hatua.
Mujue kwamba katolewa roho mtu mmoja, madawa zake.
Nakwambia kabisa.
hatusemi kwamba hapa pafanyeje,
Huyu mtu figo zake zimeharibika, huyu mtu moyo wake una matatizo umekuwa, maini yake yameharibika, ana sukari, ana pressure, ameparalyze.
Nyumba hizi hapo, mfano nimekuonesha nyumba hizi watu wamezidisha na uchochoro upo. Mbona mnang'ang'ania kwangu tu? Mbona nyumba zingine huoni hizo?
Na mlezi wake ni mimi, mke wake.
Kama mnataka mimi nibomoe hapa na yeye abomoe katikati hapo, si uchochoro?
Kweli, kila mtu abomolewe, kila mtu wa Dar es Salaam mzima, hizi nyumba za kota, kila mtu abomolewe.
kupambana na vibaka, kumsaidia mzee na kwamba hatubomoe vingine kwa sababu Dar es Salaam yote imejengwa namna hiyo.
Ndo mimi nitakubali waje wabomoe bila mashaka, mimi nitakubali, sitamzuia mtu.
Tangu hapo imejengwa hivyo. Basi bomoeni kote.
Sasa mkizungumza hivi zungumzeni hivyo vizuri kwamba hapa sisi tumejenga kwa sababu ya kumsaidia mzee, sawa?
Kila mtu amejenga hivyo.
Hii miaka leo 40 na kitu tumejenga bana, kabla sijaumwa mimi.
Lakini pia tumejenga ni kwa sababu tunapambana na vibaka.
Sio kumsaidia, kabla sijaumwa ndo tumejenga. Alikuwa hataki tukuone.
Wazee kwamba bomoeni hivi kweli
Alikuwa
Alikuwa
eh?
anakataa.
Yeye anaonyesha pawa ya pesa, sisi hatuna pesa, sisi ni maskini.
Yule dasi yule mwenye mimba yule alikuwa anakataa. Tumekwenda kwa mkuu wa mkoa, rais kakataa.
Nasema live, dunia itasikia, kila mtu atasikia.
Nini?
Umaskini sio aibu, kuiba ni aibu.
Kila mahali tunakokwenda tunakataliwa.
Mimi kanionea, siwezi nikakubali. Na huyu mzee mimi namlelea kwa upande huu.
Na kama tukupata haki tutatia tena ndani ya mtandao kama tulivyotia.
Mtapotufanyia jambo la kubomoa, mujue mumemmaliza huyu mtu, na kummaliza mtu ni kesi ya jinai.